Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana waliotoka kaya maskini na walioishi katika mazingira magumu wapatao 866 mkoani Singida wamefanikiwa kutimiza ndoto zao kwa kuajiriwa na kujiajiri baada ya kupata huduma ya malezi kwa miaka zaidi ya 20 kutoka shirika la Compassion International Tanzania, na hivyo kuwa na mchango mkubwa katika kuhudumia familia zao. Wakizungumza katika hafla kuadhimisha miaka 25 tangu ilipoingia shirika hilo la Compassion nchini Tanzania, ambapo kwa mkoa wa Singida imefanyika wilayani Manyoni, vijana hao wanaeleza namna walivyojikwamua baada ya kuhitimu katika fani mbalimbali na kupewa mitaji.
Mwaka 2021 nilipatiwa ruzuku kutoka Compassion, au tunaweza kusema nilipatiwa vifaa vya kujifunzia cherehani, ikiwemo mashine ya kudalizi, ya kupiga overlock pamoja na kudalizi mishono yote ambayo inapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Na waliohitimu programu ni 866. Tumefanikiwa kulipa ada kwa washiriki wanaosoma mafunzo ya ufundi na vyuo vikuu, ambapo hadi sasa tumetumia kiasi cha shilingi 59,916,300.
Shirika letu pamoja na washirika wenza tunaendelea na mpango wa kuwezesha vijana na watoto katika kufikia malengo yao tuliyoyagawa katika maeneo makuu manne, yaani ukuaji, utoshelevu wa kiuchumi, kijana ni chachu ya mabadiliko na ustawi wa kimwili na kiakili.
Compassion umekuwa ni kama mkono wa Mungu kwa ajili ya kuwafikia watoto na vijana wa Manyoni, kuondoa umaskini, watu ambao hawakuwa na ndoto ya kufika mbali. Yamkini wangelikuwa na visingizio vya wazazi kutokuwa na uwezo wa kuweza kufikia ndoto zao.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wanaoishi maeneo karibu na daraja la Malecela kata ya Kawe wameomba serikali iweze kunyanyua daraja hilo mara tu mvua zitakapoisha, kwani daraja limekuwa likizidiwa na maji na kusababisha mafuriko kwenye makazi ya watu. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa daraja hilo ni fupi, kwa hiyo huwa linazidiwa na maji, lakini likinyanyuliwa litapunguza athari za mafuriko.
Kwa kweli tuna shida. Shida yetu kama hivi, mto umejaa, watoto wetu wanapata shida kwenda shule, hatuna hata sehemu ya kupita, tunazunguka tanki bovu kwa komba, unaona watoto ndo wanapita. Kwa kweli tuna hatari kubwa sana. Tunachoomba serikali tuangalie na sisi kama binadamu.
Huu mto changamoto ni kubwa sana, sababu kuna shughuli nyingi zinakuwa haziendi sawa, kama unavyoona hali ya hewa na nini, nyumba zinaondoka, mto umekuwa mkubwa.
Watoto wadogo ambao wanasoma shule za msingi ndio wanapata changamoto. Kuna watoto wadogo wanaenda shule Kawe, wengine wanasoma Lugalo, wanasoma Milambo, wanasoma Ukwamani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mitaa ya Majengo Mapya na Igamba kata ya Nsalaga jijini Mbeya wameamua kufanya maendeleo ya kutengeneza barabara ya mtaa maarufu kama America Road kwa kutumia jembe, sururu na ndoo kwa ajili ya kubeba kifusi ili iweze kupitia kwa urahisi na vyombo vya moto kama vile gari, bajaji na bodaboda pamoja na watembea kwa miguu na kunusuru maisha ya wakazi wa mtaa huo. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao kutoka mitaa ya Majengo Mapya na Igamba kata ya Nsalaga jijini Mbeya wamesema wameona si vyema kuisubiri serikali, kwani wanaotaabika na ubovu wa barabara hiyo ni wao na kwamba barabara hiyo haijajengwa kwa zaidi ya miaka 20, huku mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya Fanikiwa Chaula akieleza hatua alizochukua kuondokana na adha hiyo.
Leo hii nyumba hii hapa ikianguka, atakayelala nje sio kiongozi, atakayelala nje ni mwenye nyumba hii na majirani wote wa nyumba hii. Kwa hiyo kwanza sisi wananchi tuwe na moyo wa kujitoa kwa ajili ya kudhibiti matatizo mbalimbali na majanga mbalimbali yanaweza yakatokea.
Hatuna nafasi kabisa hata ya kutembea gari wala pikipiki. Tunaomba msaada wenu kama serikali ituweze kutusaidia. Tunateseka, hata ungeumwa mahali pa kutoka uweze kutembea hapapo. Labda ukizidiwa sana watabeba mashela ili uende hospitalini.
Hii barabara kwa mara ya mwisho ilifanyiwa marekebisho na halmashauri ya jiji Ni zaidi ya miaka 23 sasa. Nakumbuka alikuwepo diwani mmoja tulikuwa tunamuita Mindas, ndiye aliyekuwa amefanya hii. Tokea pale imekuwa haifanyiwi marekebisho kabisa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote waliokuandalia Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.